Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikufundishe siri ambayo huijui. Inawezekana unadhani kwamba kwa sababu wewe ni mwema kwa watu au ni mwema hapa duniani, basi unahisi dunia itafanya wema juu yako. Unajidanganya. Dunia bado itakuchukia, kuna watu watakuchukia, kuna watu watakuombea mabaya, kuna watu watakufanyia mabaya hapa duniani. Sasa ni kwa nini uombe? Kuomba ni kinga na silaha kwamba hata wakifanya mabaya yasiweze kudhuru. Watu wengi hapa duniani hatujui, tunapokuwa tunaomba au tunapokuwa tunaishi hapa duniani tukatenda wema, tunakuwa tunatamani na wenzetu watutendee vile vile, lakini hapana. Dunia iko tofauti kabisa, hususan kama we ni mwombaji, watakushambulia, watakuchukia, watakunenea mabaya. Ila unachotakiwa wewe ni kujifunza kuomba hekima kwa Mungu ili akupe mbinu za kuishi na wanadamu, lakini pia kumwomba Mungu akulinde. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu anakuambiaje, Wakolosai anakuambiaje, ombeni bila kukoma, kwa sababu haujui siku wala saa mwana wa Adam atakuja. Lakini pia ameweka wazi kwamba vita ijapo adui watashindana na wewe, Mungu awe gongo lako na fimbo yako. Mungu anajua kwamba kuna bonde la uvuli wa mauti. Mungu anajua kwamba kuna mashambulizi ya kila siku. Ndio maana akatamka kwenye Isaya 54:17 kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Mungu anajua kuna watu watainua silaha juu yako, hata muda mwingine rafiki yako, hata muda mwingine mtu wako wa karibu, hata muda mwingine watu ambao haudhani kabisa, hao hao ndo wanakuhukumu, hao hao ndo wanakuchukia, hao hao ndo wanakunenea mabaya, hao hao ndo wanakushambulia. Lakini hayo yote anataka nini? Ujue kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Watu wanapokuwa wanakuchukia, watu wanaokunenea mabaya, wewe wanenee mazuri, kwa sababu kila mmoja mwisho wa mwisho atavuna alichopanda. Watu wengi hapa duniani tunapokuwa tunachukiwa au tunapotenda wema, tunakuwa tunatamani sisi tutendewe wema, lakini kwenye kutenda kwako wema usitegemee hicho kitu na dunia. Dunia wewe ukiwa unacheka yenyewe inalia, ukiwa unalia yenyewe inacheka. Hiyo ndo dunia ilivyo. Unachotakiwa ni kutengeneza ukaribu zaidi na Mungu, alafu na kuishi maisha hapa duniani bila hofu, bila mashaka, na kumtanguliza Mungu ili kila silaha itakayofanyika isikushinde, lakini washindane na wewe, lakini wasikushinde katika jina la Yesu. Naona leo ukiibuka mshindi na kidedea bila kujali wangapi wanakuchukia, lakini leo wema wa Mungu utakuzunguka na matendo mema uliyoyafanya yatakutetea mbele za Mungu. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.